Hi, my name is Kiruku Nganga. I am a boda boda rider, but since the rise of COVID-19, I have not been able to work anymore because the virus disrupted the way we did business. The boda boda sector was very affected, and with the introduction of the measures to try and curb the spread of the virus by the government, one of which was the closure of Nairobi boundaries, I have not been able to go to Nairobi because I have been living in Kiambu. But I've been doing some farming here, and today I've decided to go to Nairobi to see how my friends and colleagues are coping with the situation. I hope I find them well. I hope they are doing some constructive business. Let's go there and hear what they have to say.
Kwa majina naitwa James Meshack, but kwa hapa hivi kwa shimo yetu najulikana kama Chea.
Mimi naitwa Edward.
Kwa majina naitwa Samuel Mureithi.
Majina naitwa John Mwangi.
Kwa majina naitwa Job Wabugu, karibu miaka 50, niko na watoto wanne. Hapa mahali kunaitwa Kasarani kwa DO, na ninafanya kazi ya bodaboda.
Kwa sasa ninafanya kazi ya bodaboda.
Nafanya kazi ya bike, hiyo ndio asoli yangu.
Mimi nafanya kazi ya bodaboda. Hii ofisi yangu inaitwa Kasarani Switch.
Hapa ni Kasarani Switch karibu na Naivas.
Hii ni area ya Kasarani, lakini hapa ni kwa Dio. Hii njia hivi unavyoona inaenda mpaka kwa Dio.
Hili ni janga la kimataifa na ni jambo ambalo imekumba ulimwengu kwa jumla.
Sasa hii kumekuwa kubaya zaidi.
Serikali imeweka mikakati. Jambo la kwanza, kuna kule kuosha mikono, kuna kule kuvaa barakoa ama mask, na kuna kule kusanitize. Kwa hivyo hizi ni mbinu ambazo tunazitumia ili kujikinga na kujilinda na ugonjwa huu ambayo ni ugonjwa wa kuua.
Mikakati iko sawa juu kama mimi sasa hivi umeona nimevaa mask, tuko na sanitizer. Customer before apande pikipiki lazima tumpatie sanitizer.
First unaoga mikono na naona pale tuko na mtungi ya customers ya maji, na customer lazima awe na mask tukimbeba.
Hiyo mikakati haina shida, sababu ile kuenea haiendi sana, lakini kwa upande mwingine inaumiza watu wengine, sababu mapato iko chini. Kama sisi tuko na watoto hapa, inatuumiza juu hakuna mahali unapata kitu kingine ya kukula tena, renti na kugojea. Landlord hataki kujua kama unapata pesa ama hupati. Sasa unashindwa kama ni kukula ama ni kulipa nyumba.
Kutoka corona ikuje imetuadhiri sana, na pia curfew. Juu kama mimi nilikuwanga naingia kwa nyumba saa 5, saa 6, saa hii saa 11 nafaa nikuwe kwa nyumba juu sijui nitapatana na nani kwa barabara na jamu iko.
Kwa upande wangu kama mtu yote mwingine yule, nimeathiriwa. Biashara yangu imeathirika kwa sababu jinsi ilivyokuwa mwanzo sivyo ilivyo sasa.
Mimi nilipata accident mara ya kwanza wakati wa curfew na nikakaa kwa nyumba, lakini familia ikakosa kitu ya kukula. Juu mimi ndio natafutia familia yangu na ni mguu peke yake imeumia, nikatoka nje kutafutia familia yangu.
Kwa siku unaweza pata soo 2 ama soo 3.
Ni pesa imekosa, hakuna kazi. Kama sahii nakuja napata 200, pikipiki labda nimeiweka 100 asubuhi, so narudi kwa nyumba uko na hiyo 200, so kesho unashindwa utatoka aje.
Kwa saa hii hakuna biashara, sababu ile masaa tunafaa kufanya biashara ile ya saa ya curfew ilikuwa inatuletea pesa, sababu watu ni wengi. Mchana watu si wengi, wengi wanakaa nyumbani. Sasa makastoma wamekuwa chini, kwa hivyo hata ile kitu unapata ni kama so moja, so moja 50, 200, kukua kuzuri unapata 300.
Biashara imeathiri sana juu hapo mbeleni tulikuwa tunalokoma kitu kama dhao, na saa hii unaenda nyumbani na 200. Kwa hivyo hii ugonjwa imefanya tukaumia sana sisi watu wa bodaboda.
Wakati wa kulikuwa hakuna corona, nilikuwa naweza kutengeneza 2,000 ama 1,500 kwa siku, lakini tangu hili janga liingie, kutengeneza pesa imekuwa ngumu.
Mbeleni ungepata 1,000, 1,000 na kitu 15. Kwa saa hii unapata kama umeenda sana 500.
Haiwezi kuwa sawa kukiwa hivi, kwa sababu kukiwa hivi hakuna kitu inaendelea jinsi unavyoona sasa, kuanzia kwenye serikali, fikia kwenye mashule, enda idara zote, nchi yote iko chini.
Sasa hatujui itaendelea mpaka lini, juu bado wakati wa ile muda wamepeana inaisha, bado wanaendelea na kuongezea hiyo muda.
Kwa sasa huwezi sema kwamba ati hali hii itakuwa vipi, lakini kama ugonjwa itaisha, hii ina maana kwamba tutarudi katika hali nzuri, kwa sababu lazima tutakuza uchumi, lazima maendeleo itaendelea, mashule zitafunguliwa, biashara zitakuwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kazi itarudi kawaida na mapato pia itarudi na itakuwa sambamba.
Serikali inafaa tuangalie sana juu transport kama yetu ya bodaboda ilikuwa inasaidia sana pahali pakubwa hapa Kenya na imesaidia vijana wengi. Saa hii huwezi fanya kazi mpaka hiyo masaa ya jioni juu unatorokea curfew na ukishikwa hiyo ni shida. So tunaomba serikali kama inaweza tuangalie kila ule mtu ako kwa sacco ya bodaboda, at least watuangalie. So tunaomba serikali ipitie kila sacco iangalie ni nini inaweza wafanyia watu wa bodaboda wasirudi kwa wizi.
Inaweza at least tuinua, itupe kitu kidogo tujiinue, ama iende kwa saidia rent, iongee na malandlord, kama ni maroni itawaondolea na vitu zingine kwa bank, ndio nao at least wapunguze hata kama ni rent. Hiyo tunaweza ona ikiwa sawa, or inaweza fikiria hii curfew ipelekwe mbele kidogo, at least ifike kama ni saa 3 ama saa 4.
Nataka kuambia wavumilie tu hivyo, ugonjwa itaisha tu, juu hata kama itaisha.
That is how COVID-19 has affected business in Kenya, especially the boda boda sector. We hope that COVID-19 comes to an end soon, but until then, we need to observe government directives. We should work from home. For us who can't, we should stay at home. We should observe social distancing. We should always wear a mask. We should always wash our hands and sanitize them. We should help those who are in need of our assistance during these hard times.